Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Huku baadhi ya wabunge wakianzisha mchakato wa kuzungumzia kumwondoa rais mamlakani William Ruto, kuna mvutano mkali ambao umezidi kutokota Ikulu kufuatia tuhuma za kumwondoa Ruto mamlakani. Ikumbukwe ya kwamba mbunge wa eneo bunge wakilishi la Saboti Caleb Amisi aliweza kutangaza hadharani kwamba yuko tayari kufikisha mswada ili kusomwa katika bunge la kitaifa, mswada wa kumwondoa mamlakani Ruto. Sasa iko hivi. Sasa hata mimi nimeshindwa kuelewa nani wa kumwamini. Sikiza. Siku ya Jumatatu, siku ilikuwa ya kuadhimisha Madaraka Day katika taifa letu la Kenya. Baadaye Ruto aliweza kuzungumza na waandishi wa habari, akathibitisha yeye mwenyewe kwamba wakati rais wa Marekani Donald Trump aliomba Kenya kutoa usaidizi kwa kituo ama kwa ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola kule Laikipia, Ruto aliweza kuthibitisha mbele ya kamera kwamba he is the one who gave the okay kwa serikali ya Trump kuanzisha ujenzi wa kituo hicho cha Ebola katika taifa letu la Kenya. Sasa iko hivi, tusikize ndio msije mkasema ni maneno yangu. Yaani Ruto aliweza kuthibitisha. Nikirudi utashangaa. Sasa hapa Ruto alisema yeye mwenyewe ndiye aliweza kuruhusu kituo hicho kujengwa kule Laikipia. Sikiza hii kisha baadaye nitakuonyesha ni kipi ambacho kimefanyika. Najaribu kuunganisha mashine zangu hapa kwa studio ili tukaweze kupata hiyo sauti vema. Tusikize hapa.
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years.
Umesikiza, huyo ni Ruto anathibitisha kwamba yeye ndiye aliweza kuruhusu ujenzi huo, wakaelewana na Marekani kwa sababu Marekani ni marafiki ambao wameshirikiana na sisi wa Kenya kwa zaidi ya miaka 30 ama 40. Umesikiza vizuri? Yeye ndiye aliweza kuruhusu. Sasa mwandani wake wa Ruto ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret, Oscar Sudi, sasa naye amejitokeza baada ya masaa mawili matatu kuisha amejitokeza akasema ya kwamba hiyo mambo ya Ebola hapa Kenya sio ya Ruto, ni aliyekuwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Tusikize sasa, anageuka mkubwa wake, anasema ni Uhuru Kenyatta alianzisha, ndiye alileta hiyo mambo ya Ebola humu nchini, wala sio Ruto. Wacha tusikize hapa.
Mtu mwenye alisign mambo ya Ebola kuja Kenya ni Uhuru Kenyatta. Aulizana na huyu mtu yake principal wake, kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor huyo Sifuna.
Umesikiza, analaumu President Uhuru Kenyatta former. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe na ubonyeze kengele ili wakati tutakapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu tusonge mbele pamoja. Kati ya Oscar Sudi na Rais William Ruto, nani wa kumwamini? Ruto anasema yeye ndiye aliweza kutoa ruhusa, idhini kamili kwa serikali ya Marekani kutuma hela kuanzisha ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola katika taifa letu la Kenya. Sudi ambaye ni mwandani wa Ruto anasema sio yeye alianzisha hiyo maneno. Aliyeanzisha maneno ya Ebola humu nchini ni Uhuru Kenyatta. Nani sasa anazungumza ukweli? Haya yote ndiyo yanasababisha baadhi ya wabunge Kuona imefika wakati Ruto anastahili maybe kung'olewa mamlakani kulingana na sheria za Kenya. Katiba ya Kenya kipengele cha 145 kinazungumzia jinsi rais anaweza kuondolewa mamlakani kupitia impeachment motion, yaani mswada kufikishwa katika bunge la kitaifa ikiwa amekiuka sheria, yaani katiba ya Kenya, ikiwa amefanya makosa, gross misconduct. Hilo litakuwa msingi wa kufikisha mswada katika bunge, lakini kufaulisha mswada ule lazima upate uungwaji mkono wa sahihi za wabunge 117 ili mswada ule kuzungumziwa katika bunge la kitaifa. Ikiwa ukweli mswada ule utapitishwa, itambidi ama itamlazimisha spika wa bunge la kitaifa kuwasiliana within 2 days na spika wa bunge la seneti. Yule wa seneti akiupokea mswada ambao umepitishwa katika bunge la kitaifa, atachukua siku 7 kuangalia hapa na pale. Akipata ni ukweli, ataunda kamati ya wanachama 11 ambao wataenda kuchunguza kile ambacho kilipitishwa katika bunge la kitaifa. Wakipata ni ukweli halisi wa mambo, baada ya siku 10 watafikisha mswada huo kuzungumziwa katika bunge la seneti. Wakizungumza, wakipitisha, siku hiyo rais anaweza kuondoka mamlakani. Sasa nani wa kuamini wakati haya yote yanasemwa? Najua haya ndiyo yanasababisha mambo ya kung'olewa mamlakani yanazungumziwa na mbunge Caleb Amisi kuthibitisha yeye yuko tayari kuleta mswada huo katika bunge. Kwa hivyo kituo hiki ama ujenzi wa kituo hiki cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia kina mambo mengi mengi yamezingirwa hapo na huwezi kuyaamini. Marekani ikasema itatoa shilingi bilioni 1.7 kusaidia ujenzi wa kituo hicho cha Ebola katika taifa la Kenya. Licha ya wakazi wa Laikipia kuandamana kupinga ujenzi huo, tumeona hata wabunge wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Laikipia, gavana wa kaunti ya Laikipia, seneta wa kaunti ya Laikipia, wabunge katika kaunti ya Laikipia, ma MCA katika kaunti ya Laikipia, Mlima Kenya yote imeungana. Hata wale ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA wamesimama wima, wamesimama imara, wamekataa ujenzi wa kituo hicho. Sasa hivi tumeona Oluga ambaye ni katibu PS wa Wizara ya Health ama afya ametangaza kuna Wakenya 37 ambao wamefungiwa katika kituo cha karantini. Hii ni nini inaendelea? Hata mimi nashindwa kuelewa. Sasa nani wa kumwamini? Unajua, wakati wa corona tulikuwa na waziri ambaye alikuwa anaitwa Caleb, no, alikuwa anaitwa Mutahi Kagwe. Alikuwa anakuja kwa vyombo vya habari. Tukipata kisa kimoja cha corona, one case, anakuja kwa vyombo vya habari anatangaza. Tukifika 10 anatangaza kila siku, yani daily updates. Not even daily, actually after 2 hours tunapata updates. Lakini sasa mwingine anasema tuko na 37. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? What do you think? Nani wa kumwamini? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.